Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady. Zari bwana, yeah. Watu ndio maana kwenye comment nianza kukuletea ujumbe wa Zuchu kwa Diamond Platnumz. Watu kwenye comment walianza kusema kwamba jamani, Zari the Boss Lady baada ya kuona Zuchu bwana amempelekea maua Diamond Platnumz, baada ya kuona Zuchu kamwandikia barua Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady na yeye ameamua bwana kule kukichafua kwenye akaunti yake ya Instagram. So mimi nilikuwa najiuliza amekichafuaje? Amekichafua nini? Kafanya nini hicho kikubwa ambacho kakifanya? Watu wanasema kwamba mara ya kwanza Zari the Boss Lady alikuwa ameposti picha za watoto Tiffah pamoja na Nillan. Unaona bwana, alafu hakumposti Diamond Platnumz. Kwa hiyo na mimi nimeweza kukuletea hiyo story nikakwambia kwamba amewaposti wale nadhani kumwakilisha Diamond Platnumz, wale watoto maana yake wamwakilishe baba yao. Kwamba bwana Zari the Boss Lady hajamposti baba lakini kawaposti watoto, inatosha kumuishi Happy Father's Day Diamond Platnumz, kawaposti watoto wake. Hajaposti watoto wa Ivan lakini kawaposti Tiffah na Nillan. Kwa maana yake ile inatosha kwa kumuishi Diamond Platnumz Happy Father's Day, kwamba watoto wako wana afya njema na furaha. Kwa hiyo heri ya siku ya wa baba duniani. Sasa watu wanasema kwamba baada ya Zuchu bwana kuwa amepeleka yale maua na kupeleka ile barua kwa Diamond Platnumz na Diamond Platnumz kuwa ameposti na kusema kwamba Zuchu kiukweli sijazaa naye lakini ameniheshimisha. Zuchu sijazaa naye lakini ameniletea zawadi. Hii ndo nafanya yeye awe special zaidi kuliko wanawake wengine ambao nimezaa nao. Unaona bwana, kwa sababu Zuchu sijazaa naye lakini amenithamini na kunikumbuka. Sasa Zari the Boss Lady bwana hapo hapo na yeye ndio ikabidi sasa atake advantage, akachukua ile nafasi kumposti mtoto mume wake, kumposti mume wake. Watu wanasema ni kibenteni na nini, lakini si mbaya, yeye ni mume wake na wamefunga ndoa. Sasa Zari bwana amemposti mume wake na kuandika hapa maneno mazito kweli kweli. Amemposti mume wake na kuandika maneno mazito kweli kweli ambayo kwa namna moja au nyingine nadhani haya yatamtafakalisha sana Diamond Platnumz na kuona da sasa hivi Zari jamani yuko happy na maisha yake mapya, mimi hata nikumbuki tena na nini. Haya bwana, Zari kaposti picha akiwa na mume wake na kuja na kusema kwamba Happy Father's Day my king. Anasema kwamba Happy Father's Day my king. Anasema father of one, hope we make it two inshallah. Unaona bwana, anasema kwamba father of one, hope we make it two inshallah, kwamba bwana anamtakia heri ya siku ya kina baba duniani mume wake huyu ambaye ni baba wa mtoto mmoja. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba tayari huyu jamaa ana mtoto mmoja. Ana mtoto mmoja ambaye amempata nje ya Zari Boss Lady, yani kabla hajakutana na Zari Boss Lady. Kwa hiyo maana yake tayari ana mtoto huko. So anasema Happy Father's Day father of one. Lakini Zari akaongezea kwa kumwambia kwamba hope we make it two inshallah, kwamba natumaini sasa hivi inabidi tutafute mtoto mwingine wa pili inshallah. Kwa maana yake Zari Boss Lady ameahidi kumzalia huyu mwanaume kwa sababu bado ni kijana, bado anahitaji watoto. Kwa maana yake Zari anamwambia kwamba anatumaini tutatafuta mtoto wa pili kwa sababu tayari unaye mmoja, maana yake natumaini tutatafuta mtoto wa pili inshallah. Unaona bwana. Na Zari Boss Lady by the way anasema namba yake ya bahati ni 7. Kwa hiyo maana yake anatumaini, ana matarajio ya kupata watoto wengine wawili. Unaona bwana, ndo hapo atakuwa ameridhika sasa nafsini mwake baada ya kupata watoto 7. Sasa hivi ana watoto 5, maana yake bado watoto wawili. Kwa hiyo nafasi ya kwanza amempatia Shakibu kwamba bwana atamzalia mtoto, huenda atakapomzalia yule wa kwanza atamzalia na wa pili. Unaona bwana. Kwa hiyo ya mambo ndo kama yalivyo hivyo. Mambo ndivyo kama yalivyo hivyo. Zari Boss Lady anamwambia mume wake lazima amzalie mtoto mwingine wa pili. Unaona bwana, lazima amzalie mtoto wa pili mume wake. Lakini pia akaja akaposti tena picha akiwa na huyu mume wake, akaposti tena picha nyingine tena akiwa na huyu mume wake. Zari ni mzuri by the way, na wanapendana sana na mume wake na watafika mbali licha ya maneno ya watu kuzungumza shombo na nini kwenye penzi lao, lakini wao inavyoonekana ni kwamba ni wanapendana sana na watafika mbali sana.
Na wanapendana sana na watafika mbali sana. Zari pia hakuishia hapo, alikuja na kuposti picha kwenye akaunti yake Instagram, picha kama mbili picha kama saba zikionyesha akiwa katika muonekano mzuri na nini, na kuwatakia watu siku ya leo, wiki njema na nini. Unajua zile, na watu of course wamemsifia sana, we ni mzuri na nini. Kama huyu hapa anasema kwamba wale watu wenye masikio makubwa siku zote waga wamebarikiwa sana kuwa na AQ kubwa. Unaona bwana, wale watu wenye masikio makubwa kama ya huyo babu yake Zari the Boss Lady wanakuambia siku zote waga wamebarikiwa kuwa na akili kubwa. Unaona bwana. So Zari Boss Lady akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba I am living proof. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba your daddy or grandpa. Anasema kwamba nyie watu mmefanana sana. Huyu akaja akamwambia kwamba huyo ni babu yake from mom side. Kwamba huyo ni babu yake kutoka kwenye upande wa mamake. Huyu akaja akasema oh, Zari Boss Lady, anavyoonekana babu yako alikuwa na masikio makubwa sana ise. Anasema ndio maana pia umeweza kurithi kila kitu kutoka kwake. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hivyo najua wanawake wenye masikio kama yako Zari Boss Lady wanakuaga ni very prettiest. Zari Boss Lady akaja akasema kwamba lakini pia wale wenye komwe wanakuaga ni wazuri sana. Kwamba Zari anakwambia sio tu wenye masikio makubwa kama ya Zari Boss Lady, lakini pia anakwambia wale wenye makomwe wanakuaga wazuri sana. Kwa sababu kwamba no DNA, no need for a DNA test. Anasema good morning Uganda's top export after coffee. Of course. Huyu akaja akasema sasa nimeelewa kale kamdomo kako unavokabinuaga kumbe ni kamshua. Huyu akaja akasema huyo ni babu yake mzaa mama yake, alikuwa ni Muhindi huyo na sio baba yake. Huyu akaja akasema babu aliacha sikio. Babu aliacha sikio lake linaishi. Maana yake babu aliacha sikio lake linaishi kwa Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema yep, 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 yanapendeza naro vizuri sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kiukweli baada ya kuona hiyo picha ya mwisho I say hakuna DNA inahitajika, mmefanana sana.